Tawi la Simba Karume Unstoppable. Nadhani tumewaita waandishi wa habari katika tawi letu la Karume Unstoppable. Moja ya jambo la msingi tuliowaitia ni kuona jinsi gani tunarudisha umoja na ushikamano ndani ya klabu yetu ya Simba. Ulipotea kwa muda wa miezi 2 na hivi sasa bosi Mo Dewji amerudi kwenye bodi yake na kuona tunaenda kurudishaje Simba iliyokuwa moja. Mimi ni waasi wana Simba kutoka mikoa mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali. Mimi kama mwenyekiti wa tawi la Simba Karume na waasa na kuambia kwamba turudishe umoja na Uganda, turudishe nguvu moja kwa kipindi ambacho tunacho ni kipindi kifupi sana, na ndio maana tunajitahidi kuitisha press kila muda na kuitisha waandishi wa habari turudi kwenye umoja wetu tuweze kuijenga Simba iliyokuwa moja, sababu dirisha usajili zimebaki siku chache na hivi sasa tunatakiwa kuelekea katika msimu wa mwaka 2024/25 na siku zilizobakia ni zaidi ya siku 50 tu. Ukija kuangalia kwenye upande wa mashindano ya Kagame zimebakia siku chache. Ukiangalia ngao ya jamii siku ya tarehe 8 ambayo ni Simba Day, tunaenda kuanza ngao ya jamii tena na mtani Simba na Yanga ndio tunaanza hiyo siku ya tarehe 8. Kwa naamini kwamba ili tuijenge Simba ni lazima turudishe nguvu zetu na turudishe morali kwa viongozi wetu wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi Bwana Mohamed Dewji akiwa anasaidiana na wajumbe wake pamoja na Tiageni ndani ya wajumbe. Tukiwa huku kwetu tuna mwenyekiti wetu wa Simba Murtaza Mangungu. Lengo ni kuunga mkono yale yote tumeyasema, viongozi wamesikia na wataenda kuyafanyia kazi. Nia yetu ni kupata furaha. Furaha inatoka kwa wapi? Kwa viongozi wetu, na viongozi wamekubali kurudisha furaha ya wanasimba. Sasa mtu kama Mo Dewji moja kwa moja ameshaenda kukamilisha dili la Aziz Ki. Mtu kama Mo Dewji ameenda kukamilisha dili la Feisal Toto. Maana tayari wastani mkubwa ni wachezaji ambao wako kwenye level ya kwenda kuitetea Simba. Tumeona wachezaji ni wengi sana ambao wanahitaji kuja kuchezea Simba. Kuna tetesi nyingi na kuna nadhani mjumbe wa kamati ya usajili yupo Zambia kwa ajili ya kukamilisha saini kadhaa. Kuna wengine wako nchi mbalimbali kwa ajili ya kusaini saini kadhaa. Lakini mwisho wa siku lengo letu ni sisi mashabiki turudishe sasa kumpa support Mo Dewji, turudishe kuwapa viongozi wetu. Kuna kauli ambayo inatembea Mo, kwa nini Mangungu amesema anasajili mwaka huu ana hela? No, amesema ana hela kwa sababu zinatoka kwa Mo Dewji. Sasa hela zipo, yani hela za kusajili wachezaji kama level kina Aziz Ki na zaidi ya kina Aziz Ki ipo, na kuna wachezaji wakubwa wenye quality zaidi hawa ambao wanachezea ligi ya Tanzania. Tunaamini viongozi wametusikia ombi letu, na sisi tunawapongeza jeshi la polisi kuzuia yale maandamano, kuzuia mikutano. Mwisho wa siku lengo letu sisi kama wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club tumefurahishwa nalo na tumesema wote sasa turudishe nguvu. Masuala ya vikao visivyokuwa na msingi tuachane navyo. Na ndio maana mara ya kwanza tuliweka line tawi la Karume hatutoshiriki chochote. Sawa, iwe swala la mkutano, swala la nini, hatutoshiriki. Na swala la pili katika haya yote, Karume Unstoppable hapa sisi tutashiriki hamasa kama zilivyokuwepo. Tutahamasisha Simba Day, tutahamasisha hamasa zote zinazohusu klabu ya Simba kama tulivyofanya kwenye mechi zingine ambazo kila muda tunaenda kushiriki nazo. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, Karume Unstoppable tuko vizuri. Lengo letu ni kuisaidia Simba. Ukija hapa Karume Unstoppable unakutana na kadi za mashabiki. Ukifika hapa Karume tu Unstoppable unapata kadi ya mashabiki. Kadi hizi zipo hapa. Unakuja hapa unakutana na CRDB wako hapa kwa ajili ya kadi za mashabiki. Sawa. NMB wamesema 18,000, CRDB wamesema 18,000. Mwana Simba yoyote ili uwe na power ya kuzungumza, kuwa basi hata kadi ya mashabiki tujue umeichangia klabu yetu. Lakini watu walikuwa wanaandaa miandamano hata kadi hawana. Watu wa Yanga wanatuchanganya afu na sisi tukubali kuchanganyika. Kwanza nimpongeze Mo Dewji kuja katika wakati sahihi, wakati uliokuwa mwafaka na wakati wa kuijenga Simba. Na sisi tunamwambia tuko pamoja na yeye bega kwa bega, sababu ni jasiri wa Simba Sports Club aliyeweza kujitosa kwenye wimbi la klabu ya Simba. Kwa maana yake sisi kama wanachama na wapenzi wa Simba, nawaambieni Karume Unstoppable inawaombeni sana. Sisi kama Karume Unstoppable, rudisheni umoja wenu. Acheni kusikiliza mtu, tusikilize viongozi wetu wanasema nini. Kama vikao vipo vya matawi, vikao vya Vya klabu vitaitishwa. Hivyo ndio sisi vya kwenda kutoa maoni yetu, sio maoni ya kuandaliwa na mtu anajiita tawi fulani tu linaandaa mkutano linawaita Watanzania wote na mashabiki wote tukutane hapo. Mwisho wa siku tunaenda kuivuruga Simba, lakini naamini wamesikia na wamerudi nyuma, wanaitwa wenyewe wanajiita wame give up, na sisi tunapenda sana walivyo give up ili tuweze kuipambania Simba. Yoyote anayeiponda Simba huyo sio mpenzi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi niwaambie tu na kuasa, Karume Unstoppable tupo na tuko pamoja na nyinyi. Tawi letu halichangishi na aliombi msaada. Wanaolijenga tawi la Karume ni wanachama wenyewe. Ukisikia mtu anasema Karume Unstoppable inachangisha, sio kweli. Karume tawi safi kabisa ili umeliona, na tawi bora. Hamasa zote tumefanya. Hii ukiangalia tu gharama ya kutengeneza hapa inakuashiria tu kwamba Karume Unstoppable pesa ipo. Anayekwambia tunachangisha huo mchango, hatuhusiki na mchango wote katika tawi letu la Karume, na wala Karume Unstoppable haiombi msaada kwa kiongozi yoyote. Wanajenga wanachama wenyewe. Sasa ni waase wana Simba, usisikie katika matawi kama tutakuwa tunajenga basi kila tawi tutaumia sana wana Simba. Kila tawi lijengwe na wanachama wake, ndio maana likaitwa tawi. Tawi ni wanachama, wanachama ndio wana haki ya kujenga timu yao na tawi lao. Asanteni wana Simba, mimi kama mwenyekiti wa tawi nawapongezeni sana, lakini niko na ndugu zangu ambaye ni msemaji, nipo na mjumbe ambaye bwana Meja na viongozi wengine wa tawi hili. Karibuni sana, tuendelee kuijenga Simba yetu. Asante.
Simba nguvu moja.